Nataka nikwambie Ichung'wah, kama uko na makende tatu usitumane hiyo siku tunakuja Kikuyu, jilete mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Mwambie Ichung'wah, ufure, uruke juu, uruke chini, utoe suruali, uvae kwa kichwa. Kikuyu tunakuja, si kwa mama yako, si kwa bibi yako, tunakuja huko kuomba kura. Bana, umelia sana, umelia sana kwa sababu uliambiwa umekonda. Na ni kweli umekonda, hata mimi nikipima hiyo hakuna mahali umeambiwa vibaya, hakuna mahali umetusiwa. Tuko kadi is a weapon against you, Bwana William Ruto, to take you home democratically 2027. Wakenya hamjambo, pahali popote mlipo, adhuhuri ya leo ni mimi wenu Isaac Mungai ama kijana msafi, na mimi ndio youth leader wa chama cha DCP katika kaunti ya Kiambu, na vile vile mimi ndio chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na nimekuja hapa kuzungumza kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hii siasa tutaipeleka. Wale wakora wakipiga kona tunapiga kona, wakiteremka tunateremka, wakishuka tunashuka, wakipanda tunapanda. Na mimi nilisema tutapiga siasa ya kuambiana ukweli wakati huu, kama vile ambavyo mnajua kiongozi wetu Riggy G ni mtu ambaye ni msemaji wa kuongea ukweli kila wakati, na ndio maana nimekuja hapa hii jioni nikuja niambie wale matapeli wale wakora ukweli. Mimi nimesikia Kimani Ichung'wah akiongea vibaya sana huko Kikuyu, ya? Kwa sababu najua wako na uchungu kwa vile ambavyo siku ya Jumatatu tulikuwa kule Wangige. Mimi nataka nishukuru kiongozi wetu Riggy G kwa sababu wakati alikuja kule Wangige, viongozi wetu wote wa chama katika kaunti ya Kiambu walijitokeza vizuri, wakampokea vizuri kwa njia ya heshima. Na pia nishukuru wakaaji wa Wangige kwa sababu wote walijitokeza kwa wingi, wamama, wazee, vijana, watoto, watu wote walijitokeza kwa wingi kusikiza kiongozi wetu vile ambavyo alikuwa anataka kuongelesha. Kwa hivyo mimi nipongeza watu wa Wangige, nipongeza watu wa Kabete kwa jumla, nipongeza watu wa Kiambu kwa sababu ya kupokea kiongozi wetu. Na mimi naona wale wakora tunashindana na wao, wale wa Udaku Party ni kama wameanza kulialia, wameanza kurukaruka. Nimeona Kimani Ichung'wah analia kule kwake leo eti kwa sababu amesikia Riggy G alikuwa hapo jirani Kabete, na hiyo mkutano ingine sasa amesikia inafanyika kwake Kikuyu. Nimesikia sasa ameanza kulia na mpaka ameanza kutusiana. Mimi nataka niambie Ichung'wah, wacha matusi mingi, wacha hasira ya Ichung'wah, wacha vitisho Ichung'wah. Nimesikia ukisema ya kwamba eti kama tumetahiri tukuje huko Kikuyu. Mimi nataka nikuambie Kimani Ichung'wah, tutakuja huko Kikuyu, tutafanya mkutano huko, tutaongea na wamama, tutaongea na vijana, tutaongea na wazee, tutaombea watu wetu wa DCP kule huko Kikuyu, ili ujue Kikuyu si ya mama yako, Kikuyu si ya baba yako, Kikuyu si ya bibi yako. Tutakuja huko tufanye campaign, na kama uko na makende tatu ukate moja, kwa sababu hauwezi tuuzie wewe hapo unasema mwenye ametahiri sijui ya kuja Kikuyu sijui kufanya nini. Kikuyu ni Kiambu, Kiambu ni Kenya, Kenya ni sisi, Kenya ni yetu. Tuko na uhuru, tuko na haki ya kutembea katika kila kona ya nchi, tukiongea na wananchi, tukiuza manifesto yetu, tukiambia Wakenya sera zetu, tukiuza chama chetu. Tuko na haki, it is our right kuenda katika kila kona ya nchi kusindikisha chama chetu cha DCP, ikiwemo Kikuyu, kwa sababu tuko na wapigania wengi sana wale ambao wamejisajili katika chama cha DCP pale Kikuyu. Na mimi nikwambie Ichung'wah, kabla utishie Rigathi Gachagua, kabla utishie Rigathi Gachagua, ambia sisi hiyo Kikuyu unaringa ni kama ni ya bibi yako, tutuambie ni watu wangapi wa UDA wamejisajili hapo kupigania viti. Hakuna mtu hata mmoja. Wale aspirant wote wako katika Kikuyu, wale aspirant wote wako pale Kikuyu, 99% wote ni wa DCP, wamejisajili kwetu kwa DCP. Ni wewe tu hapo umejisajili kwa UDA. Kikuyu is a DCP zone. Kikuyu is a one term zone. Kikuyu tunakuja kwa mshindo. Kama iko kitu unaweza fanya Kimani Ichung'wah ufanye. Unajua mnatuuzia kwa sababu nyinyi ndio mko na pesa ya kuua wakora.
Mmelipa askari watunyanyasa, watupige tear gas, watupige marisasi, sasa mpaka mmechoka. Sasa kwa sababu maaskari wameshindwa kunyamazisha sisi, mmeanza kutafuta wakora, mnawalipa pesa ili tukija katika hiyo mikutano watuvamie. Mimi nataka nikwambie Ichung'wah, kama uko na makende tatu usitumane hiyo siku tunakuja Kikuyu, jilete mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Kama wewe ni mwanaume jilete wewe mwenyewe. Acha kuuzia wanaume uoga. Kwani wewe nini uko nayo? Nini uko nayo unatuuzia uoga hapo? Nini uko nayo unatuuzia uoga hapo? Kama uko na makende tatu jilete Monday. Tukikuja mkutano Kikuyu jilete tupatane hapo. Hawezi tishia kiongozi wetu hapa tukunyamazie. Unajua huyu jamaa, huyu mwizi anaitwa Kimani Ichung'wah, yeye ndiye alikuwa na mdomo kubwa sana kule bungeni. Siku alipangia kutoa Rigathi katika mamlaka. Yeye ndiye alikuwa na mdomo kubwa sana kule bungeni. Yeye ndiye alimobilize wabunge wakaweka vidole. Yeye ndiye alifanya hiyo biashara yote kuhakikisha kwamba Riggy G ametoka katika mamlaka. Kwa sababu alikuwa amedanganywa na baba yake William Ruto ya kwamba akitimua Rigathi Gachagua yeye ndiye atapatiwa hiyo kiti. Vile hakupatiwa hiyo kiti, ameishi kufura, ameishi kukasirika mpaka anafuria Riggy G. Anafuria Riggy G. Mimi nilikwambia Ichung'wah, ufure, uruke juu, uruke chini, utoe suruali, uvae kwa kichwa. Kikuyu tunakuja, si kwa mama yako, si kwa bibi yako, tunakuja huko kuomba kura. Kama iko kitu unaweza fanya ufanye. Unajua sisi tunapenda amani, nilikwambia Ichung'wah, na sisi tunaheshimu sheria, na hakuna mahali tumeenda sisi kama wana DCP tukatoa fujo. Nyinyi ndio mnatutumianga wakora, nyinyi ndio mnatumanga askari wakuja waharibu mkutano, nyinyi ndio mnatumanga askari wakuja wapige Riggy G. Lakini sisi tunapenda amani. Sisi hakuna siku tumetoa fujo. Siku tumeingia Wangige hapo, mlijaribu kutuma wakora, mlijaribu kutuma wakora, lakini hata wale wakora mlikuwa mmetuma hawakuwapatia chakula. Kwanza mkitutumia wakora mobile kumahe gĩa kũrĩa, mukamba mukairio mukahũna. Tuko tutumira andũ maratũgũa hau, andũ marathiĩ na rũhuho. Ya? Tutumieni watu wako na akili. Tutumieni watu wako na akili. Acheni kutumia watoto ambao hawajielewi. Mnawapatia 300 200 hapo, mnanunulia bangi, mnanunulia pombe, eti wakuja haribu mkutano. Kama nyinyi wana wanaume, kwa sababu unaongea sana, nimesikia ukisema umetahiri mara tatu, sijui umetahiri mara mbili. Kama wewe Ichung'wah ni mwanaume sana, wale mlikuwa mmetuma hapo Wangige, kwa nini hawakuvamia sisi? Kwa nini hawakuharibu mkutano? Ama hawakuleta ripoti kwenu? Hawakuleta ripoti kwenu? Wale ambao mlikuwa mmetuma siku ya Jumatatu, siku tulikuwa hapo Wangige, kwa nini hawakuleta ripoti vile ambavyo tuliwafanyia? Mimi nipeane ilani ya mapema. Wale ambao wanafikiri watatumia watoto wa maskini kuwabaia pombe na bangi na kuwapatia 300 wakaharibu mikutano, nyinyi ndio mtakuwa kwa shida, na tutakabiliana na wao vile ambavyo inafaa. Hakuna mkutano itaharibiwa na hakuna mkutano itasimamishwa. Tutatembea katika kila kona ya nchi na tutaenda katika kila mahali. Mimi najua mnarukaruka. Unajua Kiambu ni ngome ya DCP, na mimi sina haya nikisema hivyo. Sina haya na siaibiki kama kusema Kiambu ni ngome ya DCP. Kiambu ni bedroom ya chama cha DCP. Kiambu ni bedroom ya Rigathi Gachagua. Na wale wakora wa William Ruto najua saa hii wako na wasiwasi mingi. Wanastuliwa na kamkutano kamoja, ile ambayo tulifanya hapa juzi Githunguri na ile ambayo tulifanya Jumatatu pale Kabete. Tumefanya mikutano mbili, wameanza kutoa suruali. Tumefanya mikutano mbili, wameanza kurukaruka na kulia kama panya imetegwa na mtego. Tumefanya mikutano mbili, wameanza kujikojolea. Tumefanya mikutano mbili pekee hapa Kiambu, wameanza sasa kulialia. Gojeni, mambo bado. Tunafanya mikutano zaidi ya 10 hapa Kiambu. Kiambu ni ngome ya DCP, Kiambu ni bedroom ya Rigathi Gachagua, na tunahakikisha kwamba tuko na wawania viti katika kila constituency. Kufikia sasa, mimi nikiwa kama youth leader wa chama cha DCP, kufikia sasa tuko na aspirant zaidi ya 500 wale ambao wamejisajili kupigania viti za MCAs, kupigania viti za MP, kupigania gavana, kupigania seneta, kupigania women reps. Wote wamejisajili hapa Kiambu. Kwa hivyo hii county ni ngome. Hii county ni bedroom ya Riggy G. Na mambo bado tunakuja kuzunguka every constituency, tunaingia hapa na tunaingia na Riggy G. Acheni kulia mapema, kwa sababu mambo bado. Ngoma ya siasa tutacheza. Tulieni, wacheni kulia mapema, wacheni hasira. By the time tunafika hapo Kikuyu utakuwa umetoroka, kwa sababu sisi hakuna kitu tunaogopa. Tuko hapa Na hii vita tutapigana mpaka dakika ya mwisho. Hii vita tutapigana mpaka dakika ya mwisho. Mundu wina mwana anengere nyina. Tũgũthiũrũrũka Kiambu, constituency ciothe, ward ciothe cia kaunti ya Kiambu, tutigire kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩahiũkĩte kuma MCA nginya governor. Ũrĩa ũkũigua ũru nĩoe kanyũi amerie, na ũrĩa ũkũigua ũru nĩoe mũkwa athiĩ agecurie. Kiambu ti ya nyina wa mũndũ na Kiambu ti ya mũka wa mũndũ. Kiambu nĩ Kenya na twĩna wĩyathi wa gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe, rĩu tiga Gĩkũyũ kana Kiambu. Twĩna wĩyathi wa gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ, tũthiĩ tũkĩhoyaga kura, tũthiĩ tũkĩaragia na andũ aitũ, tũkĩmeragia kĩoneki gitũ. Tũtingĩmakio nĩ mũndũ ũmwe. Njĩra Ichung'wa, ithuĩ twarorire arĩa me maitho, to itumumu ta inyuĩ. Nikimalizia, niambie Bwana William Ruto, kukonda hiyo ni ukweli. Mambo ya kuua hiyo ni ukweli. Umesema watoto wapigwe risasi. Mambo ya abduction hiyo ni ukweli, haujawekelewa. Mambo ya kuiba pesa hiyo haujawekelewa, ni ukweli, umeiba pesa. Mpaka kamati ya bunge ya afya juzi wamesema ya kwamba mahali imefika SHA haiwezi fanya kazi kwa sababu mmepora kila kitu, mmekula pesa yote. Niambie William Ruto, mambo bado, wacha kukonda. Unakonda mapema kwa nini Bwana William Ruto? Na ikifika mwezi wa 10 mwaka huu kutakuwa na kitu ambayo inaitangwa mass exodus. Hawa wabunge wanakula pesa yako. Hawa wabunge wanalala State House, wanaamka State House, wanakuja kukuacha mambo bado. Kuanzia kule Tharaka Nithi kuenda mpaka Laikipia, kurudi hapa Nakuru, kukuja mpaka hapa Kiambu, kuenda Mombasa, kwenda mpaka kule Western. Hawa wabunge wote unaringa na wao ambao wanakula pesa yako, wanakuja kukuacha kufikia mwezi wa 10. Kwa hivyo umekonda mapema, sababu sisi tulikuwa tunatarajia utaanza kukonda tukifika December, kwa sababu watu watakutoroka. Hawakuambii William, hawakuambii ukweli, watu watakutoroka wote, watakutoroka. Hakuna kiongozi ako na akili timamu na ako na maono ya siasa na ya uongozi atafuata wewe Bwana William Ruto kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu tukikaribia uchaguzi. Hakuna mtu hata mmoja ako na akili mzuri na anatamani kuchaguliwa na Wakenya atasimama chama cha UDA katika Kenya hii. Kwa hivyo Bwana William Ruto, wacha kukonda mapema, bado safari ni ndefu. Mwezi wa 10 ikifikia, utakuwa umebaki wewe, bibi yako na watoto wako. Nyinyi ndio mtabaki kwa UDA, wale wengine wanatoroka. Sisi tuko na habari, wewe hauna habari. Kitu kingine, Bwana William Ruto, nimeona umetusi Riggy G sana kule Western. Nimeona umemtusi zaidi. Nimeona umeambia watu wa Western mambo mingi ya Riggy G. Mimi nikwambie kitu moja. Kutusi Riggy G haikufanyi wewe kuwa msafi. Kutusi Riggy G haifanyi wewe uache kukuwa muuaji. Kutusi Rigathi Gachagua haikufanyi wewe kukuwa mtu ambaye ni mzuri. Sisi hatukuchagui kwa sababu sisi hatukufukuzi kwa kiti. Hatukufukuzi kwa kiti kwa sababu Rigathi ni mrembo. Hatukufukuzi kwa kiti kwa sababu Rigathi ni mnono ama amekonda. Hatukufukuzi kwa kiti kwa sababu Rigathi ni mzuri ama ni mbaya. Tunakufukuza kwa kiti kwa sababu zile ahadi ambazo ulituahidi umeshindwa kutekeleza. Ndio maana tunakufukuza kwa kiti. Kwa hivyo acha kuharibu ile nguvu kidogo umebakisha ukitusiana na Rigathi. Acha kuharibu kale ka nguvu kidogo umebakisha, karibu uanguke kwa gari ukitusiana hapo na Riggy G. Hiyo nguvu jiekee. Sisi tutakufukuza kwa kiti 2027 kwa sababu ya kuua watoto, kwa sababu ya kuharibu uchumi, kwa sababu ya kuharibu SHA, kwa sababu umeshindwa kutekeleza zile ahadi zote uliahidi wa Kenya siku tulikuwa tunakupatia kura. Kwa hivyo acha kushinda hapo ukiharibu wakati wako na Riggy G. Either Riggy G akuwe mzuri ama akuwe mbaya, kiti lazima tutakufukuza, kwa sababu wewe ndio tulipatia mamlaka, wewe ndio tulipatia kisu ya nchi, wewe ndio tumepatia pesa yote ya nchi, wewe ndio unafaa kutulinda, wewe ndio tulipatia mandate ya kuhakikisha kwamba umerekebisha uchumi wa taifa hili, na haya yote umeshindwa. Kwa hivyo stop diverting the attention. Stop diverting the attention. Wacha kuingiza Rigathi kwa matatizo yako. Wacha kudanganya Wakalenjin huko na Wajaluo na Waluhya huko, ukiwaambia Rigathi hii, Rigathi hii, Rigathi hii. Hii nchi mambo ya kutiana mimba Mungu alituachia sisi kama wanaume, ikiwemo kijana msafi na ikiwemo pia wewe. Ni kazi yetu sisi wanaume kutiana mimba, na ni kazi ya hawa wanawake wote, hawa warembo wote wako Kenya hii, ni kazi yao kubeba mimba yetu ili tuzaane, tujaze nchi kama vile ambavyo Biblia inasema.
Na mimi sijasikia mahali umesema ya kwamba Riggy G alishika mtu cha nguvu. Sijasikia mahali iko na case ya defilement. And for as long as hatujasikia defilement ama rape case, hii ingine hata kujitakia ni kazi Mungu alituachia. Wanaume kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wamama wanazaa kila wakati. Warembo wanafaa kuzaa kila wakati. Hiyo ni kazi Mungu alitupatia for free. Kwa hivyo hauwezi zubaisha Wakenya hapa na kutuambia nani alikuliwa, alikuliwa wapi, alikuliwa lini, alikuliwa nani. Hiyo ni upuzi, hauwezi tuzubaisha na hiyo. Ni kazi ya wanaume kukulana, ni kazi ya wanawake kukuliwa. Ile kesi. Na hakuna mwanaume hakulani Kenya hii mpaka wewe. Na wanawake wote wanakuliwa, hiyo ni kawaida. Kwa hivyo usikuje kutuletea upuzi hapa, ututoe kwa miradi, ututoe kwa uchumi, ututoe kwa mambo ya afya, ututoe kwa mambo ya elimu. Unakuja kutuletea upuzi eti watu fulani walikulana. Watu kukulana na uchumi inakujania wapi, Bwana William Ruto? Watu kukuliwa na kukulana inakujania wapi mambo ya kuua Gen Z? Mambo ya kuharibu uchumi ya nchi? Bwana William Ruto, stop diverting the attention. Democratically, Bwana William Ruto, we will vote you out. And that is why we are saying tuko kadi na tuko na kadi. That is a Gen Z movement. That is a weapon. Tuko kadi is a weapon against you, Bwana William Ruto, to take you home democratically 2027. Kwa hivyo wacha kutusiana juu ya gari kama mwenda wazimu. Fanya ile kazi tulikupatia na katiba imekupatia. Riggy G hayuko katika mamlaka. Hakuna Mkenya hata mmoja atauliza Riggy G ulitufanyia nini. Riggy G hana uchumi ya nchi, hana pesa ya wananchi, hana any mandate kulingana na sheria ya Kenya. Wewe ndio uko na mandate, wewe ndio uko na pesa yetu. Stop wasting your time. Stop wasting your time, Bwana William Ruto. Confusing Kenyans hapa na mambo ya Riggy G, Riggy G hii, Riggy G ile. Hiyo yote ni upuzi. Ungekuwa mtu ambaye ni mkweli, haungefanya Riggy G kuwa running mate wako 2022. Hiyo mambo unajaribu kuwekelea yeye kama wewe ni mwanaume. Mbona ulichukua mtu unajua ni mbaya? Bwana William Ruto. Nataka niambie Wakenya hapa, hakuna kitu hata moja mtatuambia Riggy G tutasikiza. Hakuna kitu hata moja mtatuambia Riggy G tutasikiza. Saa hii Riggy G si uchumi. Na nisikia mwendawazimu mwingine wa kule Mombasa, huyo anaitwa Joho, akisema ya kwamba ati Wakikuyu William Ruto nilikosana tu na Riggy G, hakosana nyinyi. Eti sasa tupende William Ruto. Riggy G sio shule, Riggy G si barabara, Riggy G si uchumi. Sisi vita yetu na William Ruto is not about personalities, is about performance, is about keeping his promises. Our differences with William Ruto is because he has failed as a head of state of this republic. Ameshindwa kutekeleza yale mambo aliyoahidi. And that is where our fight is coming from. Niambie William Ruto, nikimalizia. Juzi nimesikia ukisema Rigathi ni mkabila. Kwa sababu hiyo ni kawaida yako, ukienda pale kwa Wajaluo hauna kitu ya kuambia, hauna sera ya kuwauzia. Ukienda kwa Wajaluo, Bwana William Ruto, ile sera unawauzia ni Rigathi ni mkabila. We know you very well. Ukienda kwa Waluhya, ile kitu unauzia Rigathi, wanauzia ni kuambia Rigathi ni mkabila. Bwana William Ruto, hauna haya William, hauna aibu Bwana William. Unasema Rigathi ni mkabila. Kama iko mkabila mkubwa Kenya hii ni William Ruto. Anapanga by next year Inspector General atakuwa Mkalenjin. William Ruto anapanga next year CDF wa taifa hili atakuwa Mkalenjin. William Ruto anapanga by next year CJ wa nchi hii atakuwa Mkalenjin. William Ruto amepanga the Minister for Interior already ni Mkalenjin. Iko njama na tunajua anataka kuhakikisha kwamba wale watu wameshikilia serikali zile cheo muhimu muhimu wote ni Wakalenjin. And that is a man mwenye anarukaruka juu ya magari karibu ende na upepo akisema Rigathi ni Mkalenjin, Rigathi ni mkabila. Na saa hiyo anapangia Martha Koome jana usiku na mchana. Ni vizuri niambie hata Wameru kwa sababu unajua Kindiki yako hapa tu anarukaruka na hajui ile kitu inaendelea. Ni vizuri niambie jamii ya watu wa marafiki zetu hapa, watu wa Meru. William Ruto anapanga jama usiku na mchana kufukuza Martha Koome. Na ndio maana juzi ameleta yule Mkalenjin mwenye alikuwa wakili wake kesi ya mauaji kule ICC, akamfanya wakili, akamfanya judge in the Court of Appeal. Huyo jaji Mkalenjin William Ruto ameleta hapa Court of Appeal, anamsukuma Supreme Court, anataka akuwe CJ, afukuze Martha Koome.
Kwa hivyo William Ruto is working day and night to make sure judiciary, the CJ is a Kalenjin, Inspector General by next year is a Kalenjin, Minister for Interior is a Kalenjin, CDF by next year will be atakuwa Kalenjin, Rais wa Kenya ni Mkalenjin. Hii Kenya itaongozwa na Wakalenjin. William Ruto is working day and night to achieve that. And yet mchana anajifanya mtakatifu, anajifanya msafi, akiita Rigathi mkabila, na yeye ndiye mkabila mkubwa katika nchi hii. Usiku State House wanaongea Kikalenjin kwa sababu hakuna Wakikuyu huko, hakuna Wajaluo, hakuna Waluhya, hakuna Wakamba. Alafu wanarukaruka hapa akiita wale wengine wa kabila. Bwana William Ruto, mimi nikuambie, ile makosa unafanya ni kama ile ilifanywa na watu wa Azimio, na hiyo makosa itafanya tukupeleke nyumbani mapema. You are very busy mobilizing the government machineries. You are so busy in the night mobilizing the deep state and the systems to make sure katika zile nafasi muhimu umewaka Wakalenjin, ndio mkuja kuuzia Wakenya uoga tukikaribia uchaguzi. Mimi nataka nikwambie Bwana William Ruto, endelea kuhakikisha kwamba CJ ni Mkalenjin, sisi tutamobilize Wakenya. Endelea kuhakikisha kwamba IG by next year atakuwa Mkalenjin, sisi tutamobilize Wakenya. Endelea kuhakikisha kwamba Minister for Interior ni Mkalenjin, sisi tutamobilize Wakenya. Endelea kuhakikisha kwamba umekoroga huko huko huko, umekoroga huko kwa jeshi kuhakikisha kwamba CDF atakuwa Mkalenjin, sisi tutaendelea kumobilize Wakenya. Na siku ikifika ya kupiga kura katika nchi hii, hawa watu Wakalenjin nataka kuweka katika hizo viti eti ndio wakuja kuuzia Wakenya uoga uendelee kutawala. Hautatawala Kenya hii. Tutamobilize Wakenya vile ambavyo tulifanya 2022. Umesahau mwenda zake Mzee Raila Amolo Odinga wakiwa na Uhuru, wao ndio walikuwa na deep state, wao ndio walikuwa na system, wao ndio walikuwa na Charara 4. More than half of the IEBC commissioners walikuwa wamewekwa hapo na Uhuru wakiwa na Raila Amolo Odinga. Lakini hiyo utapeli yote haikuzuia Wakenya wakasimama, haikuzuia maamuzi ya Wakenya kuheshimiwa. Kwa hivyo nikiwaambie, utakonda kwa sababu haulali usiku ukitafuta vile utaweka Wakalenjin kwa hizo viti ili mkuje kutuchanganya sisi na kuzuia wao wakati wa uchaguzi. Lakini Wakenya ni wale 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 walikuwa 2022 na hawakununua uoga, ndio bado pia watakuwa 2027 na hawatanunua uoga. Na niambie IEBC, niambie IEBC commissioners na chairman wao, sisi tuko macho, sisi tuko macho, tuko na kibarua moja peke yake ya kuzunguka nchi hii na kuongea na Wakenya. Siku ya kupiga kura ikifika, mwenye anafikiria atajaribu kufanya ukarabati hapo na ukora, labda uhame Kenya, wewe na watu wenu, wewe na jamii yako, wewe na familia yenu yote, labda muhame Kenya. Kama yuko mtu hapo anafikiria at under whatever circumstance or whatever influence, eti utajaribu kupindua maoni ya wananchi, labda utahama hapa Kenya. Lakini kama hauna mpango ya kuhama hapa Kenya wewe na familia yako, ile kazi umepatiwa kikatiba, kisheria, hakikisha ya kwamba at the end of the day maoni ya Wakenya imeheshimiwa. Otherwise, kinyume na hiyo, mambo itakuwa mbaya na mambo itaharibika, kwa sababu lazima tuambiane ukweli, lazima tuambiane ukweli. Kwa hiyo mimi kama Mkenya mwema, kama Mkenya mzalendo na kama kijana wa taifa hili, niambie William Ruto, sisi tuko macho. Endelea na matusi yako, endelea kutusiana vile unataka, kaa juu ya gari, konda kabisa, endeshwa na upepo, fanya ukarabati yote. Sisi tunaendelea kumobilize Wakenya katika kona zote za nchi hii, kwa sababu tunatii sheria, na ndio maana tumesema ya kwamba tutavumilia utusi sisi hiyo mwaka moja na nusu imebaki, lakini siku ikifika, Bwana William Ruto, pale Kasarani tutakusindikiza. Hakuna mtu, hakuna kitu itazuia Wakenya kusindikiza wewe pale Kasarani on 8th of August 2027. Hiyo siku ndio utajua. Kwa hivyo basi, niambie Wakenya, hii matusi unaona ni ya William Ruto, anajaribu kudivert maneno, anajaribu kudivert maneno. Sisi hatutapiga kura kwa sababu nani mrembo nani si mrembo. Sisi hatutapiga kura kwa sababu nani yako na tumbo nani hana tumbo.
Sisi hatutapiga kura kwa sababu nani ako na masikio, nani ako na shingo ndefu. Sisi wa Kenya tutapiga kura katika msingi ya kuokoa taifa hili kiuchumi na yale mambo ambayo yote tuliahidiwa. Hiyo ndio itafanya tuamuke tuende tukapige kura. Hiyo William Ruto anajaribu kuleta hiyo, labda atadanganya watu wajinga. Hiyo labda atadanganya watu wajinga. Na niambie watu wa Nairobi, niambie watu wa Nairobi wale wanataka viti, nikimalizia hapa, niambie wale wako Nairobi wanataka viti kuanzia gavana, kiti ya women rep, kiti ya seneta, watu wa bunge wote na MCAs. Niambie watu wa Nairobi kutoka yule ambaye anataka kiti ya gavana mpaka MCAs. Kama unataka kuchaguliwa Nairobi kiti yoyote, lazima ujiunge na Wakenya wazalendo katika One Term Movement, kwa sababu jamii zote za Kenya zile zinaishi Nairobi wote wako one term. Wale hawako one term ni Wakalenjin wachache, na Nairobi mzima haina Wakalenjin wanaweza 100. Kwa hivyo zile jamii zinaweza kupatia kura hapa Nairobi upate kiti, zote ziko one term. And therefore we are giving you a notice. Ikifikia mwaka huu, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwezi wa sita, mwezi wa nane, kama unataka kuchaguliwa Nairobi, ukuwe umepotelea William Ruto, ujiunge na ile group nyingine ambayo ni ya Wakenya wazalendo, kwa sababu 2027, nisemee hapa, 2027 uchaguzi ya Kenya itakuwa dhidi ya makabila mawili. 2027 uchaguzi ya Kenya itakuwa dhidi ya makabila mawili. Kabila ya kwanza ni wauaji, waizi, walaghai, wakora, maconmen, wa wenye wamechinja wa Kenya, wenye wamedanganya wa Kenya. Hiyo ndio itakuwa kabila ya kwanza, na mnaijua inaongozwa na William Ruto na Kimani Ichung'wah na Kindiki. Kabila ya pili itakuwa ya Wakenya wazalendo, wale wamesimama na haki kupigania Wakenya, wale wamesimama na ukweli kusimamia Wakenya, wale wameambia William Ruto ukweli kuokoa Wakenya, Wakenya wazalendo, na ndio sisi tunasema ya kwamba tuko kadi. Hizo ndizo zile kabila mbili zitapigania uchaguzi, zitapigania uongozi 2027. Kwa hiyo wale wanataka uongozi Nairobi, mjipange mapema, ila muamue kukaa katika kabila ya wakora, waizi, wauaji, walaghai, maconmen, ama mkuje katika kabila ya wazalendo, Wakenya wazalendo, wale ambao wanasema tuko kadi. Kwa hivyo ni hao tu kwa leo. Kama iko swali tutachukua moja, kama hakuna mwambie Kasongo aache kukonda mapema. Mambo bado, safari ni ndefu. Mwezi wa 10 ndio watu wanatoroka kwake. Kwa hivyo ahifadhi hiyo nguvu kidogo wako naye, kuliko aendelee kutusi Rigathi. Ambieni William Ruto, marafiki zetu, kuliko aharibu nguvu mingi kutusi Rigathi Gachagua, hiyo nguvu ahifadhi, kwa sababu itapotea ikifika mwezi wa 10, wakati hao wakora wanakula pesa yake watahama wote, wakuja waungane na Wakenya wale wengine, na ni lazima tumwambie kweli. Kwa hivyo ni hayo tu kwa leo. Wakenya tuzidi kuzungumza, tuzidi kuongea ukweli. Mambo ya kuzia uoga hiyo tulisahau. Wale watauliwa watauliwa, sisi hatujali. Wale watabaki watabaki. Safari ya kuokoa nchi haitasimamishwa na bunduki, haitasimamishwa na risasi, haitasimamishwa na pingu, haitasimamishwa na jela, haitasimamishwa na walaghai. Lazima itaendelea mpaka tukomboe taifa letu la Kenya. Asanteni sana.